Sisi tulipokuwa tukitafuta kura tulisema ya kwamba akina mama sisi tutawasaidia watoke chini waelekee juu. Ile maneno ya bottom up ndiyo imetuleta hapa siku ya leo ili tusaidie akina mama. Na Wanaswahili wanasema ukisaidia mama umesaidia nani? Ukisaidia mama umesaidia nani? Mimi nataka kuambia asanteni sana watu wa hapa Laisamis kwa sababu ya kumchagua Mheshimiwa William Ruto. Na kwa kweli nyinyi mlimchagua kupitia 96%. Hakuna mahali Mheshimiwa William Ruto alipigiwa kura nyingi kama hapa Laisamis. Nyinyi mmeonyesha, nyinyi mlilipa deni yetu, sisi ndio tuko na deni yenu. Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, leo tukimaliza siku, ongea na Mheshimiwa Rais, hawa watu wapate cheo kikubwa zaidi kuliko kile wako nacho. Hiyo iko sawa? Iko sawa? Iko sawa? Haiko sawa? Kwa sababu hawa watu nimewaona, hakuna mahali wanaenda, wako na sisi bumper to bumper. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa hivyo Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, wewe ukipeleka ripoti yako ya ile maneno ya barabara inaenda huko kwa KenGen, peleka pia hiyo ripoti ya kwamba hawa watu wanafaa wapewe affirmative action kwa maneno ya serikali, wapewe cheo kikubwa zaidi. Ya pili, kwa hiyo maneno ya affirmative action, hawa wafugaji ndio wanatupatia nyama, wana export nyama kwenda nje. Wanatoa mifugo yao mbuzi hapa wanapeleka Nairobi. Badala ya kupeleka hiyo mbuzi Nairobi, na hapa ndio hiyo nyama inatoka. Mimi ningeomba hawa watengenezewe mahali hapa factory ya kichinjio ya kuexport nyama kutoka hapa kupeleka Uarabuni, na hiyo itaweza kusaidia vijana kama ama wako hapa waweze kupata kazi. Ile kazi inaenda Nairobi ibaki hapa kwenu. Hiyo ni sawa, si sawa? Na ile ngozi inatoka hapa itengenezwe factory hapa, badala ya kwenda kwingine. Hiyo factory itengenezewe hapa, tutengeneze viatu hapa ili vijana waweze kupata kazi zaidi. Watu wa Marsabit, wacha niwaambie leo, nyinyi rais wetu anawapenda, anapenda wafugaji sana. Watu wa Marsabit, watu wa Moyale, watu wa Garissa, watu wa Isiolo, nyinyi ndiye mmefanya rais wetu anapigwa vita, kwa sababu rais wetu alisema lazima kukuwe na usawa. Hakuna vile kijana atasoma hapa Laisamis Primary, aende Laisamis Secondary, aende Laisamis National Polytechnic ama aende Saku TTI, alafu kesho yake akimaliza aambiwe yeye sio Mkenya, hawezi kupata ID. Watu wa Laisamis ni wa Kenya, watu wa wafugaji ni wa Kenya, pia wao lazima wapate kipande kama wafugaji wengine ama kama Wakenya wengine. Hiyo ni sawa, si sawa? Ni sawa, si sawa?